Hello.
Halo, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Naitwa Billy Miya, niko na MC Tricky, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Tunasema kesi mashinani yako hapa hivi, unaitwa nani by the way? Magi.
Naitwa Magi.
Habari ya Magi?
Magi niko mzima, naendelea poa.
Unasema kwamba kesi mashinani mnisaidie kweli, my husband left me for his wife.
Yeah.
Ai. Okay, how can a husband leave you for his wife? Kidogo inatutatiza.
Unaona ilikuwa hivi. Mimi niko na watoto wangu wawili. Alafu as in I got my husband kama ako na bibi yake nyumbani. Sasa mi I did all my best nimnyang'anye.
Ukafanya kila kitu ukamnyang'anya.
Sasa akakuwa my husband.
Ulifanya na mbinu gani? Hebu tueleze ulitumia mbinu gani?
Ni ile tu kumrata vizuri, kumwambia awachane na bibi yake.
Aha.
Alafu mimi sasa aweze kusaidia watoto wangu.
Wewe unaishi wapi?
Niko Nakuru.
Na hao watoto baba yao yupo?
Na baba zao ni tofauti.
Oh, so huyu ukajua kwamba ameoa katika familia yake ukamspot.
Yani ni vile tu aifanya kazi huku. Ni ile tu nikajaribu yani tukapendana tu.
Nani alifuata mwingine mwanzo?
Mimi ndo nilimwacha tu, ni mimi yani tulipendana tu.
Ulimpendea nini na ulijua kona familia yake?
Na niliona tu alikuwa ni kama by that time alikuwa ni kama alikosana na bibi yake kidogo.
Oh.
Oh, ukatake advantage.
Alafu sasa vile alinikujia sasa akaniambia ati alimwacha. Sasa tukapendana hivyo, sasa akawa ananisaidia, anasaidia watoto wangu.
So mulipendana hivyo for how long?
2 years.
Wa.
Alikuwa anaregea kwake ama alikuwa tu ni mtu ambaye yuko na wewe?
Ako anaenda kwake, anaendanga tu akirudingi.
Wakati ambapo mlikuwa na yeye, bibi yake hakuwa anakusumbua ama anakuuliza?
Bibi yake nikaa ni mtu mnyamazanga, ananyamaza, hajawahi kuniambia anything.
Oh, ana issue nyingi.
Na hamjaijuana.
Sasa unajua sasa mimi yani nile tu bwana alinipenda akawa akamdharau, amtaki.
Oh.
Na wewe ukafurahi hivyo?
Sasa nilikuwa naona ni mzuri juu alikuwa ananisaidia.
Sasa baada umeshamnyang'anya, then what happened?
Sasa baadaye kuanzia last year November akaanza sasa ati alikuwa anampigia tukiwa na yeye.
Bibi yake anampigia.
Yeye mwenyewe anampigia.
Anapigia bibi yake.
Anajaribu kumuongelesha.
Kumwomba msamaha.
Sielewi juu najua ni lugha ingine na mimi ni lugha ingine. Sasa sielewi wakiongea lugha yao.
So wakati ambao umemnyang'anya, wewe uko naye pale unaishi naye, mlienda kufanya ndoa ama tu ni ile tu kwamba mkawa mnaishi pamoja?
Tuliishi pamoja kama bibi na bwana na tukalea watoto.
Mkapata mtoto mwingine?
Ni wale wangu.
Oh, kwa hiyo ulikuwa umpatie haki yake ya ndoa?
Si tulikuwa tunaishi na yeye, tuna bwana wangu tu tulikuwa tumeamua kuishi na yeye.
So mambo yakaanza kubadilika November last year.
Yaani naona ni kama anataka kumrejea juu siku hizi atashughuliki na mimi.
Ha?
Sasa baada pale uko unahisi vipi?
Alafu kwao sasa ni kama kwao walimtia pressure.
Sasa wewe sasa hivi unakasirika kwamba amerejea kwa familia yake.
Ninaona juu dadari mingi hata siku hizi bibi yake akiandika hata preschool atampigia.
Lakini si ni mke wake.
Yaani ni mke wake, lakini si unajua aliniambia zamani aliachana na yeye. But ako kwao.
Sasa Magi,
Mtu akuja achukue huyu bwana mwenye uko na yeye amfanyie venye unamfanyia huyo bibi yake?
wewe ungehisi vipi?
Unajua sasa alikuwa ananisaidia. Ni ile tu aliamua akaishi na mimi akasaidia watoto wangu. Yaani hata yeye mwenyewe alikuwa amesema ameachana na bibi yake, hata ataenda kumfukuza, bata kumfukuza. Kumbe sikuwa anajua, kumbe huyu bibi alikuwa kwao.
Na
Hakumfukuza, alikuwa anaishi tu huko na wazazi wake.
Sasa ulikuwa naye kwa sababu alikuwa anakusaidia ama umekuwa naye kwa sababu ulikuwa unampenda?
Alikuwa ananisaidia vitu mingi sana, kulipa watoto school fees, kulisha watoto, kuwafurahisha.
so umpendi?
So kumpenda umpendi, unapenda tu pesa
Mpenda.
Sasa unajua sasa ni kijana mdogo.
yake. Haunijibu swali Magi.
Yeah.
Unampenda huyu mume wa mtu?
Na unajua sasa mara mingi hatuelewani juu bado ni kijana mdogo, ni kama mawazo yake bado ni mdogo. But mimi tu nilikuwa najifix pale.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 24.
24 na wewe uko na 27.
But ni si I'm almost 30 hata.
Sasa na huyu kijana mdogo ulibidi ukamshawishi kwa njia gani?
Na tulipendana tu kawaida.
Na katika masuala ya katiba?
Ako poa juu hata nilifanya akiendanga kwake hakuna kitu anafanya mpaka anarudi. Of late alianza kurudi huko.
So sasa hivi yuko wapi?
Ameenda kazini but we are not in good terms.
Tukimpigia simu sasa hivi atakasirika?
Atakasirika, msimpigie. Nilikuwa Nilikuwa naomba tu mnisaidie juu ameenda kabisa akiendanga.
Ungependa tukusaidie vipi?
Mnisaidie tu maoni nifanyaje na niko na watoto. Mababa zao waliniruka.
Lakini sasa Magi jameni, I sympathize with you so much. Unaona? Na kosa alifanyi kosa lingine liwe sawa. Wajua sasa kwa mfano sasa hivi ulikuwa umeiba mume wa mtu na pengine ulienda kwa mganga.
Najua hata
Tuambie tu kweli.
hawacha hiyo.
Angalia Magi, tunataka tusaidiane.
Wachana na hiyo.
Seki, Magi, nataka tusaidiane. Na ukituambia ukweli tutasaidiana katika njia iliyo bora zaidi. Unaona? So niambie, ulienda kwa mganga?
Mama tu alinidanganya kutoka Kisii.
Sijakuelewa.
Nasema kuna mama tu tulifanya njama fulani anatoka Kisii.
Aha.
Tuka vitu ndogo ndogo tu.
Njama gani? Hebu tueleze tafadhali.
Oh. Yaani kuna vitu nilikuwa natumia but naona kama hata kama bado iko zinaanza zinaisha nguvu.
Imeisha nguvu.
Na ni kama bibi yake ni mtu anaomba juu most of the time hata alikuwa na mtext juzi usiku akamwambia ndakuombea mpaka utatoka kwa nguvu za shetani.
Hebu tueleze hiyo kitu ilikuwa ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya?
Nilimpea madawa.
Ulimpia madawa? Ulikuwa unamwekea kwa chakula, kwa chai ama ulikuwa unatumia katika njia gani?
Kwa chakula, alafu nile ya kujipaka tulitaka tulala na yeye.
So uko umemteka akili sana. Na
Lakini ni kama iliisha nguvu.
huyu mganga alikwambia kwamba ikifika time unafaa uende ukarenew ama alikwambia tu hiyo moja tosha?
Yaani mama mwenzangu alinipea tu.
Usharudi kwa mama ukamwambia kwamba ile dawa sasa imefifia, labda kusaidia katika wazo lingine?
Nilirudi but nini tena sijui huyu mtu aliniambia juzi, aliniambia ati bibi yake amemkomboa.
Au huyo mama alikwambia bibi yake amemkomboa kwa maombi?
Nafikiri.
Wewe mwenyewe unafanya kazi?
Mimi sifanyi kazi.
Wa. Sasa katika history yote ambayo umenieleza, unaona labda kwamba kuna mahali labda ulifanya makosa wewe?
Nilifanya makosa kubwa sana.
Ambao ni gani kama unayatambua?
Kumweka mtu alafu azimu nilifanya sisaidie kwake.
Naam. Naam.
Vitu kama hiyo but nimetoka kwa hiyo manini maisha.
Unaweza kurudia kitu kama hiyo tena?
Hapana, hiyo iliisha juu nimeona hata mimi fruits yake. Kumbe inafikanga mahali mtu anatoka.
That's a good thing kwamba umerealize makosa yako, na kitu ya kwanza ya kuweza kupata kusaidika ni kukubali makosa yako, kukiri, alafu na kuweza kuomba msamaha. Pili, huyu kijana mara mwisho kumuona ilikuwa ni lini?
Vijana mara mwisho ilikuwa January. Juu siku hizi hata kuninia anipigiagi simu.
Hawa watoto wawili ambao uko nao, baba zao wako wapi?
Tulia jana kitambo. Sasa siwajui.
Unajua mahali baba zao wako?
Nilipatana Nairobi, sasa siku hizi siwajui penye walielekea.
Wala hujui wanafanya kazi wapi, wala hujui nambari zao za simu.
Siwajui.
Watoto
Nilikuwa na mmoja. Sasa vile tulipatana na huyu kijana nikatoa na nikadelete kabisa.
Na watoto na miaka mingapi?
Mmoja kuna mwaka 7, mwingine 12.
Wala hawa jamaa wako kupeleka kwao, wala hawakuonyesha relative wao wote wala rafiki.
Mmoja alikuwa ameoa. Halafu huyu mwingine nilipata tukiwa vijana vijana.
Maanake njia moja ya kupata msaada mwanzo ingekuwa hawa mababa watoto wako, uongee nao, na kama wanakataa labda kukusaidia, unaweza kwenda katika children's department ili washinikizwe wakulipe upkeep ya watoto. So kama kuna njia ambayo inaweza kukupeleka karibu na hawa watu wawili ambao ni baba watoto zako, aidha kupitia rafiki, kupitia relatives wao, kupitia mtaa ambao walikuwa wanaishi kitambo, labda unaweza panga safari uende pale, au wale majirani wako around uweze kuongea nao, upate nambari zao za simu, uongee nao, alafu uwaambie muelewane kama watakusaidia mtoto. Akikataa ndio uchukue hatua labda kwenda katika children's department ili wakusaidie. Unanielewa?
Unajua penye ilinichanganya, nilikuwa nimeona vijana atanisaidia kila kitu.
Sasa wajua ukisema majuto ni mjukuu, ukisema kwamba ulikuwa unadhani imeshapita, sasa inabidi tugange yajayo ambao ni mbele, unaelewa?
Lakini
Maana sasa tukianza kufikiria mambo nyuma tutashindwa kusonga mbele. Kuna skill yoyote uko nayo, profession yoyote ambayo uko nayo ambayo unaweza fanya wewe mwenyewe?
Naweza suka.
Unaweza suka. Kazi ya kusuka ni kitu ambayo haihitaji mtaji, haihitaji kuwa na capital, ni kitu ambacho unaweza fanya pale mtaani kidogo kidogo ili upate kulisha watoto wako, labda ukijipanga kufanya mambo mengine. Unaelewa?
Nakuelewa.
So kuna mama pale unaweza kuanza kuwasuka, watakuwa wanakuadvertisia kazi yako ya kusuka pole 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 pole, mtoto wako wale.
Unajua sasa shida. Huyu kijana mpaka hata na nyumba alikataa kulipa kabisa.
Sasa landlord alikuwa ananiambia juzi tutatoka.
Kitu kimoja ambacho kitakusaidia kuweza kuheal na kupona ni kumsahau kijana kabisa. Juu ukimtegemea yeye utashindwa kufanya kazi ili kujitegemea mwenyewe. Lakini hiyo kazi yako kidogo ya kusuka na network ya mama, kama ni chama ama kama ni kwenda katika ile harakati za kuungana na kuchukua loan katika mashirika fulani, hiyo ndio itakusaidia kujinasua kutoka kwa hii shida. Huyo kijana msahau kabisa Magi, tafadhali. Na wala siku nyingine usirudie kitu kama hiyo. Sawa?
Sawa.
Sawa. Asante sana kuweza kuongea nasi Magi. Kama kuna kitu kingine tutakupigia simu tukushauri zaidi.
Sawa, sawa.
Aya, shukran.
Sawa.